Sasa kupindua serikali kuna maana yake kwamba wale waliopinduliwa hawatafurahi, watatamani kurudi. Kwa hiyo Zanzibar ikawa katika hofu hiyo kwamba sultani na mashabiki wake wanaweza wakatamani kuja kumuondoa Karume madarakani ili waendelee na serikali yao waliokuwa wamepewa na Uingereza. Wakawa na hofu hiyo, na hiyo ilikuwa ni hofu ya kweli, sio ya kubuni, ilikuwa ni hofu ya kweli, kila mtu aliiona. Kwa hiyo ndio Karume na Rais Karume wa Zanzibar akaja kwa Mwalimu Nyerere akasema, utatusaidiaje katika hili mwalimu? Utatusaidiaje katika hili mwalimu? Alivyonisimulia mimi Mwalimu Nyerere mwenyewe. Sema utatusaidiaje? Mwalimu Nyerere akasema kwanza nawaletea polisi, yani mapinduzi yametokea, wale waliokuwa polisi wa sultani na wao wakajiunga na mapinduzi kusaidia, lakini walikuwa wachache tu. Vijana waliojielekeza pale wakakutana na wenzao wakasema, ingieni tu, ingieni tuchukueni silaha. Unaona? Ndio maana mapinduzi yalifanikiwa kiurahisi namna hiyo, kwa sababu vyombo vya polisi kule vilikuwa vimeungana na wana mapinduzi. Kwa hiyo ndio maana Eddington Kisasi alikuwa ndio nadhani mkuu wa kituo hicho cha polisi, akawa kamishna wa polisi wa kwanza, na Mwalimu Nyerere akamwongezea tena polisi wengine wakaenda Zanzibar kwa wingi tu kusaidia kuweka hali katika utulivu na amani. Maanake vurugu za mapinduzi nazo tunazijua ni nyingi, lakini sasa wakiwepo polisi wana patrol mle inaweka amani kidogo. Walitoa msaada wa kwanza ulikuwa ni kupeleka polisi. Basi na mengine yakafuata mazungumzo sasa ya muungano. Ya muungano kwamba polisi peke yake hawawezi kupambana na Waarabu wakirudi kutushambulia. Hatuna jeshi, tufanyeje? Sasa namna ya kulifanya jeshi lisionekane kwamba limevamia Zanzibar, katika mazungumzo yao wakaona tukiungana, tukifanya muungano, basi jeshi litakuwa la muungano. Jeshi la Tanganyika litakuwa la muungano. Na wakati ule limeshapata misaada ya Kichina, ni liko vizuri. Sasa jeshi litakuwa la muungano, kwa hiyo wale wakithubutu watajua kwamba hawapambani na Zanzibar, wanapambana na jeshi sasa la muungano. Unaona? Ndio ilikuwa mantiki ya mazungumzo huko. Sasa ikafika siku mazungumzo yamekamilika, wamekubaliana, hayakuchukua muda mrefu. Aprili ile ile. Aprili ile ile wakawa wamekubaliana. Sasa makubaliano hayo ni ya kimataifa, ni makubaliano ya kimataifa, international, yani ni nchi mbili zinakubaliana. Kuna utaratibu wa kisheria kwamba ili makubaliano hayo yawe halali, lazima mabunge ya nchi zote mbili yaridhie makubaliano hayo, ndipo yawe halali kisheria. Sasa bunge la Tanganyika lilikuwepo, Zanzibar kulikuwa na Baraza la Mapinduzi, ndio linafanya kazi za kutunga sheria kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo ilitakiwa vyombo hivi viwili vifanye vikao rasmi vya kuridhia makubaliano hayo ya marais wawili ili yapate uhalali. Wakakubaliana kwamba mkutano mabunge yote mawili yakutane siku moja kwa nyakati mbalimbali, lakini siku moja ile ile ambayo ilikuwa ni tarehe 25 Aprili mwaka 1964. Tarehe 25 Aprili mwaka 1964 ndio, na wakakubaliana kwamba Baraza la Mapinduzi likutane kwanza saa za asubuhi kule Zanzibar. Wao wakisharidhia ndio bunge likutane mchana kufanya kazi hiyo hiyo.
Na ndivyo ilivyotokea. Baraza la Mapinduzi likakutana na akaenda. Wakati ule waziri wa mambo ya nje wa Tanganyika alikuwa ni Oscar Kambona, jina lake lilikuwa ni Oscar Kambona. Akatumwa kwenda Zanzibar kushuhudia baraza linapitisha mswada huo wa kuridhia makubaliano ya muungano. Kweli wakaridhia. Kwa hiyo Kambona akarudi kuripoti kwa Rais Nyerere kwamba kule tayari mambo yamekamilika na wamekubaliana kwamba kwenye bunge la Tanganyika atakuja mwakilishi wa baraza naye kuja kushuhudia kwa upande wetu. Na kweli tukawa sisi bunge la mchana la tangu wakati ule huwa linakutana saa 11 tangu wakati ule mpaka leo. Bunge linapoahirishwa saa za asubuhi linarudia saa 11 jioni. Ndio utaratibu, ndio mila za bunge letu. Hayo nikawa nimemweleza hivyo Mwalimu Nyerere, akasema basi tukutane saa 11. Kwa ajili hiyo nikamuuliza sasa ajenda itakuwa ni nini? Akasema andika hotuba ya rais, nitakuja mwenyewe kuwahutubia. Ndio ajenda yenyewe. Hotuba ya rais, nitakuja mwenyewe. Basi nikarudi nikafanya maandalizi yanayohitajika. Wakati ule wabunge wako, hapakuwa na bunge linaendelea wakati ule, tumeshamaliza kikao cha kawaida, wamesharudi kwenye majimbo yao, wanaendelea na shughuli za kwenye majimbo. Sasa ikabidi niwaite haraka haraka kwamba njooni, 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 mnatakiwa bunge lina, rais ameitisha bunge la dharura, njooni, njooni, Ijumaa muwe hapa. Wakati ule bunge ni dogo, lina watu 71 tu. Kwa hiyo walikuwa hawazidi watatu kwa kila jimbo, kwa kila mkoa, kama watu watatu, hawazidi wanne. Na katiba ya wakati ule mkuu wa mkoa naye alikuwa mbunge kwa wadhifa wake. Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa ni rahisi, na nikawapigia simu wakuu wa mikoa kuwaambia kwamba wewe na wabunge walioko mkoani kwako chukueni gari mfike Dar es Salaam siku ya Ijumaa wakute mmeshafika. Kuna nini katibu? Ni rais ameitisha bunge. Mimi sijui ajenda yake, lakini ni rais ameitisha bunge. Basi kweli wakati hiyo amri ya rais, ni gari moja tu ilitosha. Mkuu wa mkoa na wabunge wake watatu labda wanaingia kwenye Land Rover moja, anasafiri wanakuja Dar es Salaam. Basi huo mradi ukawa umefanikiwa. Ijumaa jioni nikaenda kuripoti kwa Mwalimu Nyerere kwamba wabunge wote wako hapa, kwa hiyo kazi inaweza kuendelea. Akasema basi kesho. Kesho ndio akanambia, nikamuuliza na ajenda na nini kama nilivyokwisha kueleza. Sasa imefika siku yenyewe saa 11 tukaingia bungeni. Ni katibu unasoma ajenda, hotuba ya rais. Basi spika akamkaribisha, ameshaingia bungeni. Sasa ndio kazi inaanza. Katibu, hotuba ya rais. Spika, Mheshimiwa Rais, wabunge wanakusikiliza. Akatoa maneno yake makubwa mazito. Anasema ndio akasema nimewaiteni na kwamba naomba radhi kwa kuwaiteni ghafla, nyinyi mlikuwa kwenye mapumziko yenu ya kibunge, lakini nilikuwa na jambo muhimu ambalo nimewaitia, nalo ni kwa akaendelea kueleza kwa sababu gani, kwa sababu nini kilichowasukuma kufikia makubaliano hayo, kwamba wananchi wa Zanzibar na Tanganyika ni wanandugu wa muda mrefu, viongozi wa vyama vya Afro Shirazi ya Zanzibar na TANU ya Zanzibar ni marafiki wa muda mrefu na ushirikiano kati ya vyama hivi umekuwa wa muda mrefu. Kwa sababu zote hizo akasema tumeona ni vizuri tuimarishe mahusiano haya kwa kuunganisha nchi zetu. Ndio akasema mswada wenyewe sitaueleza mimi, atawaeleza kiongozi wa serikali bungeni.
Lakini mswada wenyewe mnao tayari, nimeshajisomea wenyewe. Ninachowaomba mimi mkubali kupitisha mswada huu. Akaishia hapo. Makofi makofi. Protokali nataka akishamaliza kuhutubia atoke ili bunge liendelee bila yeye kuwepo. Basi akasindikizwa nje ya bunge akatoka, ndio tukarudi sasa. Spika akasema mjadala unaendelea. Basi akaahirisha bunge. Mimi sasa nikaenda kutoa mavazi ya bunge ili nipeleke mswada Ikulu aende. Alikuwa ameniagiza mwenyewe, ukishapita tu niletee. Zege isilale. Zege isilale, kwa sababu ndani ya mswada ule kulikuwa na kifungu kinasema siku ya muungano itakuwa ni ile inayofuata siku ambapo mswada utapitishwa na bunge, siku inayofuata.
26 sasa hiyo.
Sasa siku inayofuata ni 26. Basi sasa ndio maana alitaka zege isilale kwamba usaini siku ile ile Jumamosi ili kesho yake muungano uwe halali. Basi nikampelekea hiyo kama majira ya saa 2:30 hivi. Nikamkuta yuko katika mudi nzuri tu, anavyosaini mswada ule na mimi. Basi akakaa kwenye meza yake, lete kalamu, lete kalamu. Yaani unamuona amejaa furaha. Ameshika kalamu akapiga Julius K. Nyerere. Ndivyo muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar ulivyoanza tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 1964. Ndio hadithi na makando kando yake alivyokuwa. Kesho yake sasa Jumatatu ya tarehe 27 ndio tukaanza kuunda vyombo vya muungano vya serikali ya muungano na bunge la muungano na serikali ya muungano. Yaani Mwalimu Nyerere, Rais Nyerere sasa akatangaza baraza lake la mawaziri la serikali ya muungano, wabunge wa bunge la muungano wakaapishwa siku ile ile ya Jumatatu tarehe 27. Wakati ule ni mara baada ya mapinduzi, hakuna uchaguzi Zanzibar. Sasa ilikuwa sheria ile imesema wabunge wa kutoka Zanzibar kuja kwenye bunge la muungano watateuliwa na rais, yani kwa sababu kuna kifungu cha uteuzi wa rais. Basi akasema wabunge wa kuunda bunge la muungano watateuliwa na rais, kwa sababu ndio njia pekee yake, ama wachaguliwe au wateuliwe. Sasa uchaguzi hakuna Zanzibar, hapakuwa na muda wa kufanya uchaguzi. Kwa hiyo ikabidi Rais Nyerere sasa achague watu kutoka Zanzibar kwa idadi waliokubaliana na Mzee Karume. Nadhani walikuwa kama 20 hivi. Basi hao wote wakaapishwa kuwa ni wabunge wa bunge la muungano. Hawa waliokuwa bunge la Tanganyika waliendelezwa tu na sheria. Kwa hiyo wao haikuwa lazima kuwaapisha tena, walifanywa kuwa wabunge wa muungano kwa sheria. Na wale wa Zanzibar wakafanywa kuwa wabunge wa muungano kwa kuteuliwa. Basi hao walioteuliwa wakaapishwa, lakini wale waliokuwa wa Tanganyika hawakuapishwa. Hapakuwa na lazima ya kuapishwa kwa sababu sheria ilikuwa imewahalalisha. Hiyo ndio iliyofanyika siku ya pili ya muungano, kuunda vyombo vya muungano, serikali ya muungano na bunge la muungano. Siku ya tatu bunge linaendelea, halijamaliza kazi, ndiyo sasa ikawa ni kubadilishana hati za muungano ndani ya bunge, yaani zile hati walizosaini Rais Nyerere na Rais Karume zilisainiwa nakala mbili. Sasa kila mmoja akabaki na nakala yake. Siku ile sasa ndani ya bunge ndio kila mtu akaja na nakala yake, wakabadilishana rasmi mbele ya kamera, mbele ya wabunge na nchi yote inaangalia. Aliyokuwa nayo nakala ya Mwalimu Nyerere akampa Karume, aliyokuwa nayo Rais Karume akampa Nyerere.
Mambo yakawa yamekamilika sasa. Badala ya kuchanganya udongo, hiyo ilikuja baadaye, lakini kwa wakati ule walibadilishana hati za muungano. Ndio ilikuwa ni siku ya mwisho ya bunge hilo la kihistoria, lilimalizika kwa kubadilishana hizo hati. Baada ya hapo likaahirishwa sasa, kwa sababu ilikuwa ni bunge la dharura, alikuwa na kazi nyingine, basi mpaka likafuata ratiba yake ya kawaida sasa. Ndivyo tulivyoingia na kuanza shughuli za muungano wa Tanganyika na Zanzibar.